Onesmus Ngogoyo amedokeza kuwa mradi wa pesa za maeneo bunge umetenga milioni 20 ili kupunguza msongamano wa wanafunzi katika shule za umma. Mradi huo ambao umeanzishwa na serikali kuu ikishirikiana na serikali ya ugatuzi umewezesha shule 14 kuendelea kujengwa katika maeneo ya Ole Kasasi.
So we've added one more school, so it's a public school. Ilikuwa mashule 14, sasa Kajiado North tuko na mashule 15 za serikali kuanzia Ngong kufika mpaka hapa Ongata Rongai. Na niseme tumepiga hatua kubwa kwa sababu wakaji wa area hii wametupatia support. Hii ardhi ni ya serikali, it is owned by the county government, na wametupatia tuweze kujenga. Na licha ya hiyo tumepata hata an interim board, watu ambao wataweza kusimamia na tuweze kuendelea na kufanya kazi. Yangu tu ni kuhimiza watu walete watoto kwa shule. Tunataka 100% transition, tupatie watoto wetu elimu kwa sababu kesho yao itakuwa ndani ya elimu. Na
Lakini sasa hivi vile tunaongea, si tumelaunch Ole Pasha, inamaanisha sasa tuko na primary mbili, na pia kuna ya secondary ingine tunawakia pale Ole Kasasi B, na ile mimi naambia wananchi ni mtupe wakati sisi tufanye kazi, kwa sababu tuko ready kudeliver. Ikifika 2027 utatuuliza swali ile.
Mimi nimekuwa mmoja wa wale watoto wa Ole Kasasi walikuwa wanasomea hapa. Nilikuwa ninakuja PPI every Friday na ninaomba na walimu, na sasa kwa sababu Mungu amejibu hiyo maombi na njia kubwa, mimi niko na furaha sana kama Charles Muiga.
Pamoja hiyo distance ya kutoka upande wa Kadisi ya juu kwenda Ole Kasasi, hiyo tumepunguza. Ya pili, congestion zile shule ya Ole Kasasi itakuwa wengine watakuja pande hii, so darasa moja.
Mamlaka ya kitaifa ya unyunyiziaji